Hii ndio safari ndio inaanzia hapa kutoka Mwanza kuelekea Dar es Salaam kwenda kuenzi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Khalid Muhammad, Saidi Abeid ameshaingia. Magongo Maruzuku.
Alhamdulillah, tunaye amiri mkuu wa msafara huu ambaye ni mzee wetu mzee Sadiki Mchola. Sheikh Sadiki, hebu watolee salamu kwanza wakuone, wajue amiri ni nani. Dereva, unamwona amiri? We unaendesha, lakini hapa tuna amiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naibu amiri wa safari ndugu yetu Saidi Abedi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, tuna watu zaidi ya karibu 40 ndani ya gari, ni 40 na kitu. Kwa pamoja atujalie safari yetu hii iwe safari ya kheri, na inshallah Allah takabalie kheri hii ambayo tunaokwenda nayo. Allah ajalie safari hii iwe ya kheri na katika mizani yetu siku ya Kiyama.
Sisi ni waumini kutoka Masjid Al Wahda, msikiti uliopo miti mirefu jijini Mwanza nchini Tanzania, tarehe 1 mwezi wa 3 2026 siku ya Jumapili, basi itakuwepo kwa Mkapa. Sasa hivi sasa ndio safari ya kwa Mkapa inawadia. Hivi sasa tunajiandaa hapa kwa ajili ya kuondoka kwa ajili ya kuelekea kwa Mkapa kwa ajili ya mashindano ya Qur'ani. Tumeambatana na amiri mkuu ambaye ndiye amiri wa safari hii, Sheikh Sadiki Mchora. Kwa hiyo atoe neno kwa watazamaji. Karibu amiri.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakika Mwenyezi Mungu ametuwezesha, ndio tunaianza safari yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awe nasi katika safari hii ambayo tunakwenda kwenye Qur'an tukufu ambayo tutakuwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 1.
Tunaye naibu amiri hapa Sheikh Abedi, naye azungumze machache.
Ndio haswa safari inaanza hii ya kwenda kushuhudia kitabu cha Mwenyezi Mungu huko. Tunaomba mtujalie, tujalie kila la kheri, safari yetu iwe nyepesi na dua zenu inshallah.
Ama hakika tuna furaha kubwa alhamdulillah kwa kutimia safari yetu, na tunaianza muda huu alhamdulillah kuelekea katika mji wa Dar es Salaam, kwa sababu kubwa inayotupeleka kule ni kwenda kushuhudia mashindano ya Qur'ani tukufu. Walillahi alhamdu, tunamshukuru Allah na tunamwomba Allah tupeleke kwa salama na amani.
Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuwa hai na ambaye ametuwezesha kufika kwa siku ya leo kwa ajili ya safari kwenda kushuhudia usomaji wa Qur'an tukufu katika mji wa Dar es Salaam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tuweze kufika salama na amani.
Ndugu zangu, mimi kwa kweli sina mengi zaidi ya kuombeeni dua, Allah awafikishe salama na awarejeshe salama, kwa sababu huko mnakwenda kwenye jambo la kheri, lakini pia mnatuwakilisha na sisi tunaobaki. Tunabaki kwa ajili ya kuendelea na majukumu ya kuwaongoza Waislamu. Tulitamani na sisi tuungane pamoja na nyinyi.
Kwa ujumla tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia kwa siku ya leo hii kufikia tuisubiri kwa hamu, na alhamdulillah Allah ametujalia afya njema na tunafurahi na tunatamani Allah tujalie tufike salama katika uwanja wa Mkapa, tujumuike pamoja na Waislamu wote kwa ujumla.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunakaribia kuanza safari yetu ya kwenda Dar es Salaam kwenye mashindano ya Qur'an, washiriki kutoka sehemu mbalimbali. Mwenyezi Mungu atufikishe salama kwa uwezo wake inshallah.
Afurahi kuona mwaka huu katika jiji letu la Mwanza kwenda kuhudhuria Sheikh Nuruddin Kishki akishirikiana na Sheikh wetu hapa kipenzi chetu Sheikh Hamza Mansuri, basi waorganize wao tupate washiriki pia wa kwenda kushiriki katika mashindano hayo ya Qur'ani mwakani inshallah.
Ni mmoja wa watu wanaosafiri inshallah kutoka jijini Mwanza kuelekea Dar es Salaam, jiji la gharama, kwa ajili ya kuangalia mashindano ya Qur'ani ya ulimwengu mzima. Tunamwomba Allah kwanza kabisa inshallah, tunamkabidhi yeye safari yetu tufike salama inshallah. Lakini pia ni furaha kubwa leo ndo mwaka wa kwanza Mwanza sisi kwenda kushiriki, na mimi nashiriki katika safari hiyo. Mwenyezi Mungu atufikishe salama na ajalie mashindano yaende vizuri kwa kheri na amani.
Safari imewadia hiyo, wanaenda katika jambo ambalo ni katika jambo miongoni mwa mambo ya kheri. Inshallah Allah afanyie wepesi huko waendako.
Tunasema Qur'ani ncha kwa ncha, bega kwa bega, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, hadi kwa Mkapa.
Takbir! Takbir! Alhamdulillahi rabbil alamin.